Sasa Ally Kamwe alikuwa anabisha. Mimi nataka nimuoneshe kwamba Karume ni ngome ya Yanga. Sawa sawa eh? Kama hapa kuna mwana Yanga na anaamini tarehe 26 hatoki mtu, mkono juu. Nataka nione mkono juu. Ally Kamwe, angalia mikono hiyo. Umeiona mikono hiyo? Umeona wananchi hao? Nani hajanyosha? Diego hajanyosha. Diego hajanyosha. Okay, Kolo naye yupo eh? Amenyosha eh? Sawa. Wanakubali. Hata Makolo pia wanafanyaje? Wanakubali kwamba mziki wa Yanga ni mkubwa. Sio wamechezea? Sio wamechezea? Yanga ndio timu ya mpira, si ndio eh? Wengine ni timu ya nini? Waamuzi. Wakicheza wao lazima waamuzi watajwe, sawa sawa. Lakini ikicheza Yanga atatajwa Diarra, atatajwa Aziz Ki, atatajwa Ally Kamwe, atatajwa Engineer Hersi, kwa sababu sisi ni timu ya mpira wa miguu. Sasa ndugu zangu, kwanza nianze kuwatambulisha watu ambao tumeambatana nao ili tuweze kuwafahamu. Sawa sawa eh? Wengi mnamfahamu mwenyekiti wenu wa wasemaji wote ambaye ni Ali Shabani Kamwe, yuko hapa. Amekuja kuzungumza na watu wa Karume, lakini hasa kwenye kuelekea mchezo wetu wa tarehe 26, na mnafahamu kwamba tumezindua zoezi letu la uuzaji wa tiketi, si ndio eh? Baada ya kuona hitaji limekuwa kubwa kwa hapa sokoni Karume, Ali kasema baada ya kusikia kwamba kuna zaidi ya wanachama na mashabiki wa Yanga wenye uhitaji wa tiketi, zaidi ya tiketi 1000 zitauzwa hapa, ndipo Ally Kamwe akasema kwa upekee zaidi lazima niende hapo Karume niwaone hao wana Yanga watakaonunua hizo tiketi zaidi ya 1000. Sawa sawa eh? Kwa hiyo hapa ndugu zangu, wakati Ali anataka kuwaona hao watu, na wewe ambaye umesogea hapa, ambaye ulikuwa na pesa yako ya kununua tiketi, tumewaleta zaidi ya mawakala wawili hapa, wapo kwa ajili ya kuwahudumia. Hii haijawahi kutokea, na hii ndio klabu ya mpira ambayo inajali mashabiki na wanachama wake kwa kuwasogezea zoezi hili hapa hapa kwenye shughuli zenu za utafutaji wa kila siku.
Kuweka kwa wingi katika hamasa ya kuelekea kwenye mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika kati ya Yanga dhidi ya Al Hilal Omdurman ya Sudani.
Sawa sawa. Kwa hiyo kama nilivyosema, tumeambatana
Ally Kamwe tayari ndio yuko hapa na shughuli hii inakwenda kuanza moja kwa moja.
bana, tupo hapa Karume sokoni na tupo kwa ajili ya zoezi moja. Nimekuwa kama mtangazaji Ally Kamwe, tulia basi. Tupo hapa Karume sokoni kwa ajili ya zoezi la uhamasishaji kuelekea mechi yetu ya tarehe 26. Kama mnavyofahamu wana Yanga, sisi Young Africans Sports Club kama kawaida yetu, popote tutakapoisikia kuna uhitaji mkubwa wa wanayanga wanaohitaji kununua tiketi, basi sisi tunakwenda kuwasogezea. Kama ambavyo nilitangulia kusema, Yanga ndio timu ya mpira, si ndio eh? Wengine tunasema timu ya nini? Sisi timu ya mpira. Baada ya kusikia kwamba hapa Karume sokoni, kutokana na shughuli zenu za utafutaji, wakati mwingine mnakosa muda wa kwenda kwenye mawakala wetu ambao tumewaweka kwa ajili ya kuuza tiketi, basi tukasema na sisi tuwasogezee huduma hii. Leo hapa Karume tumewaletea mawakala wawili ambao zaidi ya tiketi 1000 zitauzwa hapa, na Ally Kamwe yeye kwa namna ambavyo anawapenda wanayanga akasema na yeye anahitaji aweze kuwajibika na nyinyi ili aweze kuwahudumia kwenye zoezi hili la ukatishaji wa tiketi, lakini awaeleze kwa namna gani tunakwenda kumpiga Msudani siku hiyo ya tarehe 26. Anatoka atoki Msudani? Anatoka atoki? Hebu muonesheni kwanza Ally Kamwe hapa tunampiga goli ngapi? Kila mtu aoneshe goli ambazo yeye anazifikiria. 3, naona goli 4, naona goli 2, zinaanzia 3 kwenda juu, si ndio? Hii maana yake ni kwamba wanayanga wanaihitaji hii mechi, wanayanga wanaitaka hii mechi. Na ndugu zangu, mechi yetu ni tarehe 26 ambayo ni siku ya Jumanne saa 10. Kwa hiyo naamini kabisa wanayanga, hii mechi tuna kila sababu ya kwenda, kwa sababu kwa rekodi tulizokuwa nazo ndugu zangu, labda niwaambie kitu kimoja kwenye michuano hii ya kimataifa, sawa sawa eh? Yanga ndo anaongoza kwa kupiga mtu goli nyingi, si mnakumbuka? Alikuja mtu akachezea goli 4, akaja tena mtu akachezea goli 5, tukampeleka Zanzibar akachezea goli 6. Lakini sisi ndo timu pekee ambayo haijaruhusu goli mpaka sasa kwenye michuano ya kimataifa. Nani anabisha?
Hii maana yake ni kwamba unapocheza na Yanga una kazi ngumu sana ya kuliona goli lake kwenye mechi hizi za kimataifa. Huwa tunabadilika na tunakuwa na roho mbaya kweli kweli, si ndio? Na mbaya zaidi tumeleta kocha mwenye roho ya kikatili, kocha wa Kijerumani ndugu zangu. Hivi ninavyozungumza sasa hivi Havek Town nyasi zinawaka moto, wachezaji wanaitaka mechi kweli kweli. Kwa hiyo mimi nisizungumze mambo mengi. Nisizungumze mambo mengi nikamaliza utamu, kwa sababu msemaji yupo hapa na yeye amekuja kwa sababu ya kuona zoezi hili linakwenda vizuri. Mimi ni nani nimalize maneno? Niwaombe sasa wale wanachama wetu ambao walijiandaa kwa ajili ya kukata tiketi zetu, mawakala hawa hapa kwanza wasogee. Sawa sawa eh? Wale groups admin niliambiwa nyinyi mpo zaidi ya 300 ambao mnataka kukata tiketi hapa, si ndio eh? Kwa hiyo niwakaribishe msogee kwa ajili ya zoezi hili. Wakati huo wanayanga wenzangu mjiandae sasa kulipokea semaji letu, sawa sawa eh? Mwenyekiti wa wasemaji wote, kama kuna msemaji wa klabu yoyote kwenye nchi hii anajiita yeye ni msemaji, basi bosi wake ni Ali Shabani Kamwe, sawa sawa eh? Kwa hiyo ikitokea sisi tumeondoka hapa, wamekuja watu wengine, basi waambieni mwenyekiti wenu ni nani? Ali Shabani Kamwe, sawa sawa eh? Sisi tunakwenda kucheza mechi kubwa ya kimataifa na Yanga ndo klabu pekee inayoaminiwa katika nchi hii kwenye kuipeleka taifa hili kimasomaso, hasa kwenye hatua hizi kubwa, sawa sawa eh? Lakini wakati huo wenzetu si mnaona, sisi tunahangaika na vilabu vya kimataifa, wao wanahangaika na viongozi wa serikali, sawa sawa eh? Sasa mimi nisimalize nikisije nikaharibu hapa mwishoni. Kwa hiyo nimkaribishe kwanza, niwatambulishe, tunao Yanga influencers wetu ambao kwa namna moja au nyingine wamekuwa wakifanya kazi kubwa ya kuibrand klabu yetu na kuipambania. Simameni wawaone kwanza, wajue na nyinyi mpo. Yes, kiupekee. Lakini tunaye mtangazaji wetu ambaye huyu kwa namna moja au nyingine si mgeni machoni mwenu. Yeye amekuwa akitengeneza contents mbalimbali za klabu zetu, lakini vile vile mmekuwa mkimfuatilia na akiwahamasisha kwa namna moja au nyingine kuelekea kwenye michezo yetu mbalimbali na kuwajuza taarifa mbalimbali. Huyu si mwingine ni Alwatan Abdulaziz. Kama una lolote ndugu yangu nikukaribishe na wewe uweze kuzungumza nao. Japo salamu wakati huo mwenyekiti wetu anajiandaa kwa kuja kuzungumza nanyi.
Wananchi daima mbele. Mimi nina furaha sana kufika maeneo haya na lengo letu hapa lililotuleta ni moja tu, ni kuhusu tiketi za mchezo wetu dhidi ya Al Hilal siku ya Jumanne. Na kumbukeni kwamba mchezo huu tumeudedicate kwa mchezaji wetu Prince Mpumelelo Dube. Si walisema Dube afungi? Atafunga Jumanne, si ndio? Na sisi wananchi ndo kumfanya Dube akafunga, si ndio? Bila kupoteza muda, niendelee kuwaomba wananchi wenzangu, huu mchezo ni wa kwetu sote. Hii sio mechi ya Ramovic, hii sio mechi ya Prince Dube peke yake, hii sio mechi ya rais wa Young Africans Engineer Hersi Saidi, hii sio mechi ya mwenyekiti wa wasemaji Ali Kamwe. Ni mechi yetu sote sisi ni mechi yetu sisi sote wananchi. Pasipo na kupoteza muda, niwaombe tuendelee kukata tiketi hapa. Kama una rafiki yako mpigie simu, mwambie wakataji wa tiketi wako hapa Karume. Kama pia ana uwezo wa kununua tiketi kwa njia ya mtandao anunue sasa hivi, kwa sababu twende tukaujaze uwanja wa Benjamin Mkapa. Pasipo na kupoteza muda, nimkaribishe mwenyeji wetu wa hapa, kisha yeye atamkaribisha mwenyekiti wa wasemaji barani Afrika Ali Shabani Kamwe. Kipindi namkaribisha mwenyekiti, tutaimba pia wimbo wa Kivumbi na Jasho, kisha meneja habari na mawasiliano Young Africans mwenyekiti wa wasemaji Ali Kamwe atazungumza na dunia. Atakapozungumza na wanakarume hapa, dunia pia itakuwa ikimsikiliza. Mwenyekiti, mheshimiwa mwenyeji wetu hapa, karibu sana uweze kumkaribisha mwenyekiti wa wasemaji.